Huko Taifa Foundation Songea Academy.
Okay. Asante.
E, pale ndo nimesoma mimi.
Mambo ni moto. Hey. Na katika kusoma kwako umefika mpaka level gani?
Ah, jamani Magupa, nimefika level Mungu amenijalia huko juu juu kidogo.
Eh, hiyo. Ah, juu juu kidogo.
Eh, juu kidogo.
Okay.
Yaani sekondari unapita, hapa unapita, chuo umefika.
Mm, eh, okay.
Eh. Eh.
Kwenye professionalism manake tumesoma wote.
Okay.
Mimi nimesomea journalism.
Okay.
Wewe mwenzangu umesomea nini bwana? Eh.
Mimi nimesoma media and journalism, lakini pia nimesoma public relation pale chuo cha Msumbiji kilichopo Kurasini.
Oh yes. Okay.
Yeah, pale.
Wow, amazing. Kwa hiyo uko huku huku kwenye maeneo yetu.
Nimesoma niko huku kwenye maeneo ya kwetu.
Hatari sana. Mbona hauyafanyii kazi?
Ninayafanyia kazi kwa namna ya tofauti. Kwa ukisema public relation na mambo ya utangazaji, kuna namna ambavyo hata kwenye event PR inaingia humo, kwa inanisaidia kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Mm. Ndio. Ah, nyingine.
Kuna vitu vingi nakuwa pia navijua kwa sababu nilipita huko.
Mm. Okay. Kwa hiyo kwenye events zako huwa una apply kile ulichosoma pia.
Kuna baadhi ya vitu vingi ya tunasaidiana na wale ninaokuwa nao, ninaviingiza humo.
Mm. Okay. Kuhusu kuajiliwa?
Yeah. Kuhusu kuajiliwa, kiukweli niliajiliwa kwenye engo ambayo sio niliyosomea.
Mm. Engo gani hiyo?
Niliajiliwa Shipping Management Services as a documentation office pale Posta, lakini saizi siko tena huko.
Asante. Ehe. Okay.
Saizi niko kwenye mambo ya kanisa nyumbani kwetu.
Sema umeongea haraka haraka Kiswahili chake. Hayo ulioajiliwa. Maana nasikia tu Zex.
Shipping management, makampuni haya yanayosafiri yanafanya clearing and forwarding, kwamba umeingiza gari labda unatoa unalipeleka sehemu fulani.
Oh yes. Mm, mm. Ndio.
Ehe, ndio hizo shipping management.
Okay.
Shipping manage mambo yanayohusiana na meli, vitu, mizigo inayokuja kupitia meli, bandari hivyo.
Safi. Mm. Mm. Okay. Ah, niko na msomi.
Eh, mna bwana, kawaida tu.
Hatari sana. Sasa huduma imechukua nafasi kubwa sana.
Eh.
Wewe na mume wako mna huduma kubwa sana pale Kigamboni, Eloi Center. Ina athiri chochote kwenye uimbaji wako ule ubizi wa kanisa?
Hapana, hajawahi kuniathiri kwa mazingira yoyote yale.
Okay.
Nahisi inanifavor zaidi kwa sababu haipishani na ninachokifanya, kwa sababu ile huduma tunamwabudu Mungu na ninachokifanya mimi ni kuhudumia watu kwa kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu.
Mm. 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 Ndio. Mm. Inatokea sasa umepata mwaliko wa nje ya nchi ama hapa hapa Tanzania mikoani, inakuwaje pale kanisani kwako?
Eh. Tuna watu, ndio maana Mungu asema lazima tu tuna watu. Huwezi kuwa peke yako, lazima uwe na watu.
Mm.
Kwa mama ni mama, lakini pia
Ila mama ni mama. Mm.
hawezi kutoka kwenye nafasi yake kama hayuko kwa siku moja au kwa wiki moja.
Oh yes.
Kwa mama lazima ajue anafanyaje anapoondoka nyumbani.
Mm. Okay.
Hawezi kuondoka tu, lazima atengeneze mazingira ya nyumbani kuhakikisha yanabakije kwa namna ipi, waliobaki wafanye nini, kwa wakati gani na kwa namna ipi.
Mm. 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 Sawa.
Kwa nina make sure kwamba kabla sijaondoka nyumbani najua ni nini kinaendelea pale.
Mm.
Na hata nikiondoka simu zipo, bado nitakuwa ninafanya follow up kupitia simu na watu nilioachia majukumu kuangalia vipi mnaendeleaje, hiki kimefanyikaje, nakuwa nawakumbusha.
Mm. Mm. Ndio. Mm, mm, mm. Okay. Mm, mm.
Ni wajibu wangu.
Sawa sawa. Okay, waimbaji wengi walioolewa na kuoa huwa tunaona mabango ya waume zao au wake zao.
Eh. Mm.
RITHA Komba, mara nyingi katika mitoko yako sio mtu ambaye unamuonyesha sana mume wako.
Eh.
Hata ukifanya live recording then mpaka tukaone huyu ndo mume wake, inatokea tu mara moja moja, ila wengine kama kimkoba mpaka kwenye kurekodi studio mume katulia nje.
Mm. Eh.